Hapa Mlimani City kwa ajili ya One Edition, na ni sisi ambao kwa sasa hivi tuna mamlaka ya kuijaza Mlimani City vile ambavyo tunataka, na tuliwaambia kwamba wana itakuwa ni show kubwa, na tunaona kwa macho kwamba inakuwa ni show kubwa. So ni kazi ya vijana kwenda kuonesha kipaji chao humo ndani. Mtu yeyote ambaye atakuwa anaweka mguu sehemu ambapo wanaweka mguu 7 Media, 7 Comedy, basi ajue kabisa atakuwa ameweka mguu sehemu ambapo sio, kwa sababu tumejipanga, tunajua tunachokifanya, hatubahatishi.
Hii ni season ya tatu kama sikosei. Kwa kweli ni utofauti gani ambazo season ambazo zimepita zingine, tofauti wake?
Yeah. Kwenye hii ambayo tuko nao leo One Edition ni mara ya tatu kweli tunafanya show yetu hapa Mlimani City, lakini utofauti wake ni watu ambao tunaenda kufanya nao kazi. Tunaenda kufanya kazi na watu ambao wamejipanga, wanajua wanachokifanya na uhakika 100% watu wataenjoy kwenye show hii, na siku nyingine tukiwaita watakuja tena kwa wingi wao huu huu. Yeah.
Na pia matarajio makubwa yalikuwa kuja kwa Diamond Platnumz, why hajaja?
Hakuna wewe naye tutolee. Nani alikwambia Diamond akuja kufanya ni kuperform?
Okay, sawa Baba Levo. Hapa katikati tuliona show kama zilisimama, watu wakasema Baba Levo kama bahati imemshinda vitu vingine.
Kwenda zako nao. Yeah.
Watu kama hao wanaambiaje?
Mtu yoyote ambaye atazungumzia kuhusiana na Baba Levo kushindwa, huyo amjui. Mimi siwezi kushindwa. Yaani ukiona nimekaa kimya, ujue najipanga au natafuta gap la kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi. So nitafuta gap, nitafuta watu sahihi wa kufanya nao show, nilikuwa natafuta watu sahihi kwa ajili ya kufanya nayo hii edition, na nimewapata washikaji ambao wanajua wanachokifanya. That's why leo tarehe 20 hapo Mlimani City umeona kwamba hakuna mahala pa kukanyaga. That hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji.
Okay, sawa.
Yeah.
Lakini Baba Levo, umekuwa huu ni mwaka wa mafanikio sana kwako, tukiangalia umekula deal nyingi sana, lakini pia umechukua tuzo.
Ni utofauti.
How do you feel?
Mimi nina furaha kubwa sana kwamba nimechukua tuzo mbili mwaka huu 2024, na ni tuzo za heshima, ni tuzo za Afrika. Watu wengi wamenipa maua yangu. Makampuni yameonyesha namna gani ambapo ukimpa kazi Baba Levo ataifanya katika ubora, ataifanya kwa ukubwa, na that's why I'm here. Umeona niko na mke wangu, namshukuru sana mke wangu. Mungu anamsaidia, ni mke mwenye baraka, Mama Ruby ni mtu ambaye ananipa moyo popote ambapo najiona panakuwa ni pagumu kwangu, ananiambia hapa tutapita, hata kama anajua hatupiti. Mwisho wa siku tunakwama wote, tunarudi, tunajipanga kwa ajili ya kwenda mbele. So I'm so happy, nina furaha na Mungu atujalie mwezi wa 6 ufike ili tuweze kufunga ndoa.
Lakini kwa nini live performance imekuwa kwa Linex na sio msanii mwingine?
Na pia pembeni huku tumemwona
Linex Sunday Mjeda ni mtoto wa nyumbani, ni moja kati ya wasanii wenye kipaji kikubwa sana, na this time around hapati majukwaa makubwa kwa ajili ya kuonesha uwezo wake, na mimi ndio maana nimeona nimpe jukwaa kubwa ili aoneshe watu kama Linex uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. That's why yuko hapa. Yes.
Levo pamoja na mke wako ambaye ni mchumba wako, yes.
Yeah, Levo huyo hapa.
Na almost
Anajificha ficha sana. Unajificha nini wewe? Unakuwa ni farafara, unajificha kitu gani?
Levo, labda lolote labda la kuzungumza dhidi ya babako kwa hii wana ambayo kaizindua siku ya leo, kwa kweli labda una maua gani ya kumpa babako?
Unaogopa nini? Eh?
Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu mimi sifurahi.
Ya, na pia tumeona hapa mamako mdogo, pia una neno gani la kumpa? Na amesema kwamba mwakani anaweza kaoa. Kwa kweli labda una neno gani la kumpa mamako mdogo?
Ni jambo la heri, lazima ufurahi. Kuona ndoa inatokea baada ya maisha muda mrefu.
Ya, unatamani labda siku sherekee ndoa ya babako?
Obvious.
Ya.
Ni kitu kizuri, kwa nini si?
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Ni mara ya pili sasa hivi Levo tunakuona ukiwa na baba yako mzazi sehemu kama hizi. Umeona eh? Ukiwa kama mtoto wake, ni kitu gani ambacho unakuwa inspired zaidi ambacho unajifunza kutoka kwake ambacho kitakuja kukifanya pia kwa upande wako za baadaye?
Kitu ni kile kile, hard working. Ana hard working kubwa, anaweka effort kubwa kwenye kazi yake hicho.
Okay. Sawa, watu wangependa kufahamu labda ndoto yako kubwa wewe kuja kufanya nini hapo baadaye?
Mimi ndoto yangu ni kuwa pilot basi.
Kwa hiyo utegemee siku moja.
Hasara hiyo. Hiyo ndio hasara. Pilot ni milioni 200. Huyo atakuja kunimaliza huyo. Tunatoa wapi kwenye hii shughuli ya uchawa? Lakini all in all, moja kati ya vitu ambavyo nataka kutimiza ni kutimiza vitu ndoto za mtoto wako. So Levo ndoto yake ni kuwa pilot. Nitahakikisha anakuwa pilot kwa kulipa. Nimeenda Marekani, nimeulizia vyuo, vyuo ni dola 100,000, vingine dola 80,000.
South Africa umeona dola 80,000, dola 70,000 ambao ni kama milioni 200 mpaka 300. Anakuwa amemaliza kozi yake ya upilot. So this time tunamaliza nyumba, baada ya nyumba naye atakuwa amemaliza form 6. Sitotaka aende chuo, nitataka aende sasa akasomee moja kwa moja upilot. Aniombee niwe na nguvu, niwe na nguvu hii nilonayo, ili mwisho wa siku nitimize ndoto yake ya kuwa pilot.
Diamond, ulisema mmeshamaliza tofauti zenu wewe na Harmonize, lakini katika siku ya kutoa appreciation kwa uliposhinda tuzo bora ya mhamasishaji, yeye alimtaja Mwijaku ndio mhamasishaji bora kwa upande wake.
Yeah.
Imekaje? Bado hajafungua nafsi yake kwa kweli.
Yeah. Harmonize alipoulizwa kuhusiana na mhamasishaji bora au influencer bora alisema ni Mwijaku. Sasa hiyo ina ubaya gani? Kila mtu anatakiwa aseme vile mtu ambaye anamuona anafaa. Makampuni na Watanzania wamepiga kura kwa Baba Levo, yeye peke yake kabakia na Mwijaku. Unawaacha waendelee. Sasa unaweza kakaa unazuia, kwa nini umesema? Unawaacha wako wawili. Sasa mimi na Watanzania wako milioni 65. So mimi na uhakika na kile ninachokifanya na makampuni yanaona shughuli, na ndio maana umeona watu wamekuja kuni support kwenye hichi ambacho nimekiandaa pia.
Pia majuzi Diamond Platnumz alipiga show ya tuzo za CAF. Kwa kweli baadhi ya mastaa wengine waliiponda. Kwa kweli labda unaipa asilimia
Walibeza.
Show ya Diamond alofanya kwenye tuzo za CAF ni show kubwa, show pana, show ndefu.
ngapi?
Mtu yoyote anayebeza ujue huyo hajawahi kufanya show hata juu ya meza. So hao mastaa wengine wanaozungumza washaenda wapi? Kuna mtu ambaye kazi yake ni kuponda vitu ambavyo anafanya Diamond. Huwezi kuzuia, yani huwezi kuzuia Diamond asipondwe. Lakini sasa hivi tuna njia mbadala ya kutumia kwa watu ambao watamkashifu waziwazi, watamsingizia vitu vya uongo waziwazi, tutawachukulia hatua.
Na pia mwaka huu kuna wasanii kadhaa ambao wametoa album, Rayvanny, Zuchu na baadhi ya wasanii wengine. Kwa kweli wewe, why wasanii wanatoa album back to back na mwaka huu ni album yako kubwa?
Utamzuia mtu asitoe album. Soko la mziki ni soko pana, ni worldwide, ni kila mtu anaweza kusikiliza, kila mtu ana muda. Mtu hawezi kuwa anasikiliza album moja tu kila siku. So Rayvanny katoa album kali sana, the big one. Zuchu katoa Man and Love, sijui. So zote ni album kali sana, lakini naamini ya Zuchu itakwenda vizuri na itafanya vizuri zaidi sokoni kuliko album za hao watu wengine.
Okay, Baba Levo, katika hilo mimi nataka ututhibitishie namna ambavyo albamu ya Zuchu itafanya vizuri kwenye soko la muziki.
Nimeshakwambia itafanya vizuri kuliko album ya msanii mwingine yoyote aliyetoa album this time around.
So ni vigezo gani ambavyo vitatumika kwako Baba Levo, maana una upeo mkubwa kwenye muziki?
Zuchu ana vitu vitatu ambavyo vinaweza vikamsababisha aweze kufanya vizuri kwenye albamu yake. Cha kwanza, Zuchu anamiliki Diamond Platnumz. So bana, kwa hiyo kivyovyote vile focus ya watu kwa Diamond ambaye ni msanii mkubwa inaenda moja kwa moja kwa focus ya Zuchu. Kwa namna moja au nyingine tunaamini au tuna imani kwamba kwa focus hiyo watu watakuwa wanafuatilia zaidi albamu ya Zuchu. Cha pili, Zuchu ana talent, anabadilika badilika, anabadilika badilika, anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba R&B, anaweza kuimba bongo flava, so watu wanaweza kupata ladha zote kwenye albamu yake. Cha tatu, Zuchu ana hela, Zuchu anaweza kuwekeza kwenye muziki wake, anaweza kufanya promotion, anaweza kulipia video card, anaweza kufanya kitu chochote. Wasanii wengine hela hawana, anafanya wimbo mmoja wa pili, nguvu zimemwishia basi.
Na pia kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea na wakati baada ya kuchafua. Kwa kweli labda
Wakazi, nishajibu hilo swala wakazi. Nadhani Jumatatu wanasheria wangu watamfikishia demand barua kumtaka ndani ya siku 7 athibitishe kile alichokizungumza. Asipokithibitisha tutampeleka mahakamani.
Okay, so wewe uko karibu sana na Lukuga Diamond Platnumz, na kesho ndio moto unakwenda kuwaka sasa kwenye Kunduchi.
Yeah.
Labda kwa vile mko karibu, amepania kwa namna gani katika ifunga mwaka hii nzito?
La Kunduchi ni Zuchu ndo ambaye anaenda kufanya show, sio Diamond Platnumz, lakini Diamond atamsindikiza mke wake na sisi tutakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha tuna familia inakuwa imeenea full. Tutakuwepo pale kesho Kunduchi. So let's support them. Tuko pamoja.
Baba Levo, kuna mtu alisema kwamba siku hizi wachekeshaji hawachekeshi ila wanajichekesha. Wewe ukiwa kama mwandaji wa Wana Edition,
Wanachekesha sana. Mimi ndio wao waliowaleta sasa hivi leo. Wanachekesha mno. So wao wengine.
Okay, sawa. So, swali la mwisho kabisa kwa Mama Ruby hapa hivi.
Yeah.
Mama Ruby amekuwa ni supportive, amekuwa akitusupport kwa muda mrefu sana.
Utamuua mke wangu na Mike.
Umeona? Hadi sasa hivi hii ni mara ya tatu show inafanyika, mafanikio ni makubwa. Tungependa kusikia neno lako wewe kama
mke mtarajiwa
mwanamke ambaye umekuwa karibu na Baba Levo.
Sio mke mtarajiwa, ni mke wangu.
umeshamuoa mwangalie.
Kwanza sisi tunamtanguliza Mungu kwa kila kitu, na nadhani labda hiyo ndio sababu Mafanikio yanapunguka. Kikubwa upambanaji wake unanivutia sana.
Niko namvutia kwa upambanaji.
Aendelee kupambana, aendelee kupambana, naamini Mungu anafanya.
Mimi namvutia sana kwa upambanaji.
Okay. Kuna baadhi ya wanaume waga wapende kabisa kushauriwa. Ningependa kujua kwa upande wako Baba Levo waga ana ubishiubishi kama huo?
Kuna baadhi ukimshauri anasema hapana, akifikiria akiona hiki hapana, lakini kuna mengi ambayo anakubaliana nayo.
Okay.
Baba Levo, watu wanakutaja wewe kama mchekeshaji mzuri sana.
Yeah.
Yaani ukisimama kwenye stage watu wanacheka, lakini wewe hujataka kuifanya hiyo kama career yako. Kuna siku tutakuona kwenye One Edition na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaperform.
Yeah, mimi sinaona hapa niko naenda kuhost. Utahost bila kuchekesha. Hii ndio maana huwezi kumuona MC Garabia. Hapa panahitaji mtu ambaye anaweza kuhost na kufanya watu wafurahi wacheke. So, acha tuka enjoy show. Au sio?
So ni salama kukutaja wewe kama mchekeshaji?
Eh, wala sio mbaya. Ni kitu kizuri sana.